Okay, karibu ndugu mtazamaji katika darasa letu la kila siku. But leo tunakuja na kitu kipya, kitu ambacho ni unique sana, ambacho tunaenda kujifunza leo. Kitu ambacho tunaenda kujifunza kwa siku ya leo ni jinsi gani unaweza create bootable yako kwenye flash, yani jinsi gani unaweza create window ikawa bootable kwenye flash yako ili iweze kuwa tayari kwa ajili ya kuchapa window, kwa ajili ya kuweka window kwenye PC yako. Kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia ili kuweza kutengeneza bootable yako, flash yako kuitengeneza ili iweze kuwa bootable. Mfano flash yako ni kama hii hapa, kitu kama hichi hapa. Kitu cha kwanza ambacho lazima uwe nacho ili uweze kutengeneza bootable yako, flash iweze kuwa bootable. Cha kwanza kabisa lazima uwe na flash yenyewe ambayo ina storage ya kuanzia 8 GB, 16 GB, 32 GB, whatever na kuendelea huko. But kitu cha pili lazima uwe na window image yenyewe, yani setup yake, setup ya window yenyewe ambayo ni window image. Kitu cha tatu lazima uwe na faili moja, app file ambayo inaitwa PowerISO. Kitu hichi hapa, hiki hapa, hii hapa inaitwa PowerISO. Hiyo ndo utaitumia kwenye shughuli zote za kucreate bootable. Ili flash yako iweze kuwa bootable, lazima utumie PowerISO. Kitu hicho hapo. Naomba unifuatilie moja kwa moja tuweze kutengeneza flash yetu hii hapa ili iweze kuwa bootable. Naomba unifuatilie hatua by hatua ili tuweze kutengeneza flash yetu. Unaichomeka flash yako kwa kama hivyo. Unaichomeka flash yako, unaona notification imesoma hapo. Imesoma. Imesoma. Na unahakikisha kwenye flash yako hamna kitu chochote, maana unapo create bootable kwenye flash yako lazima itatoa, yani itafuta kile kitu kilichomo ndani unapo create. Kwa itatoa vitu vyote, yani itafuta. Kwa unahakikisha unatoa dokumenti zako za muhimu, unatoa unaweka pembeni unapo create hiyo bootable. Kwa unaona hapa flash yangu haina kitu, hii hapa hamna kitu, GB 16 hapo. Kama hivyo unakuja hapa kwenye PowerISO hii hapa. PowerISO unaifungua, una open PowerISO yako hii hapa imefunguka PowerISO. Kisha funguka inakuonyesha kitu kama hicho. Unakuja sehemu ambayo imeandikwa tools, na hii unaiona hii hapa, una click tools, una right click, una right click hapo inafungua. Unakuja sehemu iliyoandikwa create bootable, create bootable hii hapa, create bootable USB driver, hapo una click. Kisha click kitaandika kitu hapa, kitu kama hiki hapa. In order to use this function you need to run PowerISO as administrator, do you want to continue? Utasema okay. Kuja kitu kama hiki hapa, utakubali, utasema okay. Itakuandikia kitu hiki hapa tena, do you want to allow this app to make change in your PC? PowerISO hapo, verify publisher, utakubali, utasema yes. Ukishakubali yes, itakuonyeshea kitu kama hiki hapa. Kishaona kitu kama hiki, itaandika vitu kama hapo, itaandika enter registration code, but wewe utaenter tu kama kawaida, utaenter no no awinti, utarudi tu hapo hivi, itakuletea kitu kama hichi hapa. Unakuja hapa, kuna sehemu iliyoandikwa hapa create bootable drive USB of select course. Kuna sehemu imeandikwa image file. Hii sehemu ya image file ndio utakuja kuweka window yako, yani image file ya window yako ndio utaiweka humu ndani humu. Na ili kuipata utakuja hapa aka kasehemu kana kuonyesha file, utakakiliki hivi.
Kisha ikliki, itakufungulia PC, itakupeleka kwenye storage zako hapa. Unaona moja kwa moja imeshanipeleka nini kwenye window hii hapa, Window 10 Pro ndo window yangu hapa. Utaiclick, kisha click itakuja itaandika file name hii hapa chini kwa chini hapo, unaona hapo itanionyesha ni open, kwa nita open hapa. Nikisha open utaona kitu kama hichi hapa, window yenyewe hapa, window image file imeingia humo ndani, unaona. Ukishuka hapa chini unakuja ku verify kama GB yako imesoma vizuri, bado inasoma, kadi yako inasoma. Hii hapa ni GB 16 inasoma vizuri. Then utakuja kustart, utastart hapo chini hapo, utastart. Ukisha start itakuonyesha kitu kama hichi hapa, mass storage device. Itaonyesha all data in the USB drive will be overwrite. Do you want to continue? Manake kila kitu kitatoka. Kwa utasema okay, utabonyeza okay. Kisha click okay, utaona hapa kwa juu hapa itaanza kusoma, afu huku kwa utasubiri mpaka ifike huku mwisho huku, imalize kuhesabu hadi mwisho huku. Utasubiri mpaka ifike huku mwisho. Kisha fika pale mwisho ndo itakuwa umemaliza shughuli yako ya kucreate flash yako kuwa bootable. Hapo ndo unaweza ukachukua flash yako ukaanza kuinstall window, ukaendelea na process zote za kuinstall window yako bila tatizo lolote. Asante kwa kunisikiliza. Unaweza ukasubscribe, ukalike na ukacomment channel yetu. Asante, karibu tena katika somo lijalo. Asante.